Wasana Allahu rasulahu wa hamahu bi'ammihi Abi Talib, lakini Allah akamuhifadhi na kumchunga mtume wake kwa kupitia nani? Ammi yake Abi Talib. Li'annahu kana sharifan muta'an fihim, kwa sababu alikuwa ni sharifu, ni mtu mtukufu akituiwa na Makureish. Abu Talib alikuwa ni mtu mtukufu, watu wakimtii. Nabilan bainahum, ni mtu mwenye akili, mwenye razana. La yatajasaruna ala mufajaatihi bishay'in fi amri Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa hawana ujasiri, hawafanyi ujasiri wa kumfaji mtume na jambo lolote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Lima ya'lamuna min mahabbatihi lahu, kwa sababu alikuwa akijua huyu Abu Talib wampenda sana huyu mtume, kwa hiyo hatuwezi tukamuudhi alafu akatukasirikia na ni mtu mkubwa kwetu. Wa kana min hikmati llahi baqa'uhu ala dinihim lima fi dhalika min almaslaha, na kwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala akambakisha Abu Talib kwenye dini yao kwa sababu kuna maslaha ya kunusuriwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu angeslimu mapema wale wasingekuwa na haya tena kumuonea haya, sababu washawapinga, lakini kwa kule bado yuko kwenye dini yetu, hajamuunga huyu kijana, ile haya ikawabebea, hawezi kumuudhi. Kwa hiyo kulikuwa na maslaha na hikma ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yajua zaidi. Hadha likawa endelea hivi, wa rasulullahi yad'u ila Allahi laylan wa nahara, Mtume yafanya da'wa usiku mchana, sirran wa jihara, kwa siri na kwa dhahiri. La yasudduhu an dhalika saddun, hakuna chochote chenye kumzuia, yani watu kumtusi, kumuudhi, yani alikuwa hawamuudhi kwa vitendo, kwa maneno, mchawi huyu kijana si mzima, akaudhiwa na maneno, lakini hilo halikumzuia kufanya da'wa. Wala yarudduhu anhu rad wala ya'khudhuhu fillahi lawmatu laim, bal Abu Talib ndio alimpa nguvu, naye akakubali kwamba huu ni mtume wa kweli. Sio alimpa nguvu kwa kuwa ni mwanawe, la, yajua kwamba huu ni mtume wa haki, bali akamwambia katika diwani yake maarufu Abi Talib, ambia wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, wallahi lan yasilu ilayka bijam'ihim hatta uwassada fi turabi dafina, fasda' biamrika ma alayka ghadadatun, fasda' biamrika ma alayka ghadadatun wa abshir bidhaka wa qarra minhu uyuna. Amwambia wallahi hawezi wakakudhuru, hata wakakusanyika hawezi wakufanya lolote. Wewe fanya nini? Yani mimi hawezi wakudhuru madamu niko hai, labda ile siku nitakapotiwa mchangani nikizikwa, labda hapo, lakini madamu niko hai hawezi wakakudhuru. Kwa hiyo fasda bi amri, pasua jambo lako, atakulingania kwenye dini yako, lingania. Ma alaika ghadha, usijihisi unyonge, usiwe na unyonge. Ma alaika ghadada, usiwe na unyonge, lingania. Fa abshir bidhaka, tena bashiria kwa hilo kwamba nitakunusuru kikweli kweli. Waqarra minhu uyuna, macho yako atulie, usiwe na hofu. Kisha akamwambia wada'utani waza'amta annaka nasihun. Kwenye riwaya nyingine wada'utani wa'alimtu annaka nasihi, na pia mimi umenifanyia da'wa mwanangu, amwambia Mtume umenifanyia da'wa, wa'alimtu annaka nasihi, na najua kwamba wewe ni nasihi, wanitakia mazuri. Walaqad sadaqta, na kwenye dawa yako wewe ni mkweli, hujasema uongo. Wa kunta thamma amina, na kabla ya hapo ulikuwa ni mwaminifu. Umenilingania mwanangu, na mimi najua wewe ni nasihi, wanitakia mambo mazuri, na umesema kweli, na kabla ya hapo wewe ni mkweli, ni mwaminifu, hujawahi kusema uongo, na mpaka sasa dakika hii hujasema uongo. Wa aradta dinan qad alimtu bi annahu, umenionesha dini na kunielekeza kwenye dini. Qad alimtu, nishajua kwamba hii dini min khairi adyani albariyati dina, hakuna dini bora walioteremshiwa viumbe zaidi ya dini hii. Najua hii ni dini ya haki, najua hii ni haki, na najua kwamba hii ndio dini bora kuliko dini zote hata zilizotangulia za Manasara na Mayahudi. Kwa hiyo Abu Talib, kwa nini usislimu? Ushajua yote haya, wajua huu mwanao wa kunasihi, wa kutakia kheri, yataka uingie kwenye Uislamu, na wajua hii ndio dini bora. Kinachokuzuia ni kipi Abu Talib? Laula almalamatu wa hidharu masabbatin, lau sikuogopa lawama.
Lawama, laula almalama, yani sio kwamba kuna lengine la mzuia, lawama tu, sitaki lawama. Laula almalama, mwanangu, ingekuwa si lawama kwamba Makureshi watanlaumu. Wahidharu masabbatin, na kuechelea kutukanwa. Saba naye pia ameingia dini ile, kwa sababu mwanzo ilikuwa dini ya wanyonge, ilikuwa wanaoslimu ni wanyonge. Ndio maana Hiraql alipomuuliza Abu Sufyan, kabla Abu Sufyan kuslimu akawa mkweli, akamuuliza vipi huyo aliyotumilizwa mtume, vipi alikuwa kabla hapo akisema uongo? Asema kabla hapo yafahamika ni mwaminifu. Angalia, alikuwa si Muislamu lakini ni mkweli, sio kwamba chuki zake akasema uongo. Au bwana, kiukweli alikuwa ni mwaminifu, hajawahi kusema uongo, hajulikani kwa tabia yoyote mbaya. Akamuuliza katika aliyomuuliza, je, wanaomfuata ni wadhaifu ama wale mabwenyenye? Wafuasi wake wingi ni wapi? Akasema ni wale madhaifu. Herakl aliposikia hayo, yajua pia naye wafuasi wa manabii na wafuasi wa dawa ya haki mara nyingi wale wanyonge, akajua huu ni nabii wa kweli. Kwa Herakl akamsadikisha kwamba ni nani huyu, ni mtume. Pia mfano wake Najashi, Amr ibn al-Asi alipotumwa, tutakuja huko mbele tataja hicho kisa. Alipotumwa katika mambo alipotumwa kwamba hawa warudishe, akaambia je, wataka nimrudishe mtu ambaye amejiwa na Annamus yule aliyemjia Musa? Hawa wakaja, ajua hawa ni wanyonge. Kwa hiyo Najashi pia akajua na hawa ni wanyonge kwa sababu ndio wafuasi wa haki. Kwa hiyo wale wenye akili walifahamu huu ni mtume wa kweli na wanyonge. Kwa hiyo wakaudhiwa wale wanyonge, lakini Mtume sallam akahamiwa na ammi yake Abu Talib, yeni bwenyenye, wanyonge ndio wanaoslimu. Mimi nikislimu watu watasemaje? Na pia ninafuata dini ya hawa. Kwa hiyo lawama tu, si chengine. Laula almalama, lau si lawama, wa hidhari au hidharu masabbatin, kwenye riwaya au hidhari subbatan, lau si kuwechelea lawama na kuogopea kutukanwa na kutusiwa na watu, mwanangu, la wajadtani samhan bidhaka mubina, basi ungenipata nimesalimu hiyo dini na nimeifuata kisawa sawa wazi wazi. Lakini watu watanilaumu, watasema Abu Talib amekuwa naye amefuata dini ya yule kijana Abu Talib Saba. Alikuwa akisema Saba kama matusi kwamba kiingia kwenye Uislamu onekana mdhalilifu. Kwa hichi tu ndio kilichomzuia Abu Talib. Kwa la shaka hali yake ya kusikitisha sana, hata kuliko wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata kuliko wazazi wake Abu Talib hali yake ni ya kusikitisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalingania kwenye da'wa, hakuzuiwa na hicho chochote, hakuogopa lawama mwenye kulaumu, wala hakurudishwa na chochote baada ya watu kumtusi na kumfanyia istihza. Hilo hadi kumrudisha Mtume sallallahu alayhi wasallam.